Cha midomo wazi wa Tanzania ni kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi ambaye
Niuzi na huo mfano wa Trump kimeniuzi, eti mbona Trump as Marekani nini nini. Wewe umeona mtu hapa kamgusa Trump kaachiwa? Umeona mtu yote kamgusa Trump? Inchi ukimgusa Trump kuna mawili, unachezea risasi hapo hapo au unachezea pingu. Kuna mawili, hakuna kumgusa Trump ukaachiwa na serikali ya Marekani wewe. Eh? Mbona wewe hiyo nchi ingekuwa kama wapinzani wakitekwa, wakipigwa risasi, watu wanakamatwa au kupigwa risasi, wananchi wasingelalamika, asingelalamika mtu. Tatizo wanaachiwa, na wanaachiwa kwa sababu unawatuma wewe. Eti Trump, Trump. We, hii nchi ukitaka kwenda kumgusa Trump ni kwamba umejitoa muhanga, unaenda kufa au unaenda jela, katika mawili, lakini sio uachiwi na serikali ya Marekani.
Na kuna kitu nimewahi kusema na kadhaa ya kwamba umoja wa waovu huwa hudumu. Katika umoja ambao unakuja kusambaratika vibaya ni umoja wa waovu. Kuna mfano mmoja, hata wakisikia wahusika hapa hawasikii vizuri, lakini tuwe tunawakumbusha tu. Mange Kimambi alikuwa anamtukana sana Magufuli. Kuna binti anaitwa Mange Kimambi yuko Marekani. Yeye anaishi kwenye dunia yake tu, anajielewa. Anajielewa kama ni mtoto wa mtu, si mtoto wa mtu, ni binadamu, sio binadamu. Unaweza ukajua wewe utakayekuwa unamuona na yeye ndo anayejua. Ila mwanadamu yeyote tuna uhakika, yani tuna haki ya kujiuliza, hivi huyu ni mwanadamu sio mwanadamu? Hivi alizaliwa na mtu, alitengenezwa? Sasa Mange Kimambi anajielewa mwenyewe. Dunia anayoishi, maneno anayosema, anajielewa mwenyewe. Wakati wa Magufuli alimtukana sana Magufuli. Sana. Alimtukana sana, yani katika watu ambao walikuwa wanatukana kwa nguvu kubwa, Mange alitukana sana. Alipokufa Magufuli aliona ameshinda. Akasema sasa amekuja Samia ambaye ndiye aina ya watu nao wataka. Samia alipoenda Marekani, yani akakutana na Mange Kimambi, akapiga naye picha na Mange Kimambi, akafurahi na Samia, akasema oh, Mange Mange, yani waka enjoy kwa namna moja na nyingine, waka enjoy, yani kaonekana kana kwamba wanaendana, kana kwamba yule aliyekuwa mbaya sasa hayupo. Acha wema wazuri, acha sasa tufurahi. Wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, haijaisha hata miaka mitatu minne. Wanyakyusa anasema kyanjinga ni kya igari, cha baisikeli na cha gari. Mange sio yule tena ambaye walipiga picha na Samia wakafurahi. Sasa ni kama hawajuani kwa chochote. Hii ni kwa sababu umoja wa aina yoyote ambao msingi wake sio haki, wejua hautadumu. Ninachoambia ni hiki, hata kama duniani mtakubali kwamba dunia acha ifike mahala sasa ukipinga mabaya utakuwa kwenye hatari, tuwaache wabaya waendelee. Kwanza hakuna mbaya anaweza akakuacha wewe uendelee kutojulikana huko upande wa nani. Mbaya yoyote kwa kadri anavyowakabili wale anaowaita maadui, atarudi ataanza kukukabili uliye kimya.
Kwa sababu unapokuwa kimya, anajua kwa vyote vile unaumia juu ya aliyoyatenda. Kwa vyovyote vile unasapoti yule aliyemdhuru. My dear, nikwambie, tukishaisha sisi akina sisi, kwa sababu mimi niwaambie, bila kujalisha nguvu ya wanadamu wa aina gani, watajaribu kuniweka kwenye misukosuko ili nilazimike kuwa mwovu ama kuishi aina ya maisha ambayo si kanuni ya mwanadamu. Mimi nakuhakikishia mpaka dakika ya mwisho sitaweza kubadilishwa nikawa mwovu au nikawa na namna ambayo waovu wanataka, hadi dakika ya mwisho, hadi tone la mwisho la damu ya mwisho, hadi tone la mwisho la damu. Hata kama dalili hazionekani, bado naamini neno la Mungu laweza kuwabadilisha waovu, na wala sio shetani kuwabadilisha watu wema wote tuwe wa shetani. Hata Biblia hii imekataa, imesema mpaka mwisho watakuwepo watu wema, mpaka mwisho watakuwepo watu hodari watakaofundisha wengi. Mimi ni moja kati ya mtu hodari ambaye popote nitakapokuwepo kwa sauti kubwa nitafundisha watu kutenda mema na kuyapinga mabaya na kuyazuia mabaya na kuwazuia wabaya na kuwakanya wabaya na kuwakaripia wabaya na kuwakemea wabaya na kuwaonya wabaya na kuambia mabaya mnayoyafanya yataleta madhara, si kwa wale tu mnaozani mnalenga, hata kwa familia zenu.
Niuzi na huo mfano wa Trump kimeniuzi. Eti mbona Trump as Marekani nini nini? Wewe umeona mtu hapa kamgusa Trump kaachiwa? Umeona mtu yote kamgusa Trump? Inchi ukimgusa Trump kuna mawili, unachezea risasi hapo hapo au unachezea pingu. Kuna mawili, hakuna kumgusa Trump ukaachiwa na serikali ya Marekani wewe. Eh? Mbona wewe hiyo nchi ingekuwa kama wapinzani wakitekwa, wakipigwa risasi, watu wanakamatwa au kupigwa risasi, wananchi wasingelalamika, asingelalamika mtu. Tatizo wanaachiwa, na wanaachiwa kwa sababu unawatuma wewe. Eti Trump, Trump. We, hii nchi ukitaka kwenda kumgusa Trump ni kwamba umejitoa muhanga, unaenda kufa au unaenda jela, katika mawili, lakini sio uachiwi na serikali ya.